Akawavuvia, alikuwa anamaanisha wawe na mamlaka ya kufungua na kufunga. Ndio andiko linasema hivi, alipoambia pokea Roho Mtakatifu, anasema akawavuvia, akasema pokea Roho Mtakatifu. Kinachotokea hapo, ukisoma vizuri, akasema wowote mtakaowaondolea dhambi, amesema yoyote mtakayemwondolea dhambi duniani na mbinguni itakuwa limeondolewa. Unasikia? Hiyo inaitwa mamlaka. Tayari hao wanapewa mamlaka, lakini wasingekuwa na mamlaka kama hawajavuviwa Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu anaanza kusema akawavuvia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi duniani, mbinguni wameondolewa. Mtoto wa Mungu, wewe una mamlaka kubwa sana ikiwa umevuvia Roho Mtakatifu ndani yako, una pumzi ya nguvu ya Mungu. Sema amen. Wanaosinzia wananikera. Sema amen kwa jina la Yesu. Mmelogwa hapa, injili yote hiyo unasinzia. Watu mbona mmelogwa vibaya sana? Injili yote unasinzia. Wanaonisikiza ndio wanapona sasa hivi. Wanaosikiza ndio wanapona sasa hivi. Wanaosikiza ndio wanapokea nguvu ya Mungu sasa hivi. Yoyote kama muondolea dhambi wapi? Duniani. Manake huyu Mkristo ana mamlaka kufunga ama kuondoa, kufunga, kuondoa, kufunga. Wamepanda magogo kwenye maisha yako, umepewa mamlaka kuondoa. Kwa jina la Yesu naondoa magogo yao. Kwa jina la Yesu naondoa magonjwa yao. Kwa jina la Yesu naondoa umaskini wao. Kwa jina la Yesu naondoa mateso yao. Kwa jina la Yesu naondoa uchawi wao. Umepewa mamlaka na kuvuvia. Na wewe leo yamkini uko na mamlaka ndogo, leo unavuviwa. Leo unavuviwa. Leo unavuviwa. Sema amen kwa jina la Yesu. Namba 4, wawe na vipawa na karama zenye nguvu, zenye nguvu. Wawe na vipawa na karama zenye nguvu. Kipawa lazima kivuviwe, kiwe na nguvu, kiwe na upako, karama iwe na nguvu, wawe na nguvu. Yaani vipawa viwe na nguvu.